Mbona Kigoma?
Swahilini mama,
Swahilini kuna mambo, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa,
Swahilini sio poa, Swahilini mama, Swahilini sio poa, Unaweza kosa kula ukapata umbe.
Swahilini kuna mambo.
Ay, ay, ay. Ah. Swahilini mama, Swahilini sio poa.
Swahilini kuna mambo,
Unaona hapa magari sasa hivi mara tatu nne kama hivi. Kwenda za mchanga zile haziji, kokoto ndio za mwezi hizo. Hapo hapo, lakini mimi sina shida, mimi nawatazama. Na wakati utafika na mimi sasa nitawasumbua.
Mzee wewe, makosa ya kwako mzee wangu. Alafu sijui magari, sijui bajaji, yaani unawezaje kumiliki mali ukiwa umri ushaenda? Huoni kama kuna vitu ambavyo unaweza kusababisha wengine wanakuonea wivu, wanakuletea sababu ambazo hazipo. Yaani hivi ni vyanzo vya kusema nini? Wewe ujiwekee mipaka na ulinzi. Aidha labda ungekuwa hata na bodyguard au unaweza komando mjeda kama mimi. Ungekuwa hujapoteza kitu mzee wangu, lakini umri wako umeona? Unacheka sasa.
Sasa unacheka. Yaani wewe ndio mlinzi. Wewe mwenyewe kwanza kulipo pekee. Chalisha kwa kwenye mtu. Yaani unachukua kama vile ugali na mboga na watu kazi yao ni nakula.
Inawezekana mzee wangu, mimi sina vyeti. Nimekamilika komando, mjeda, amiri jeshi mkuu. Wala hata ukinipa hiyo kazi mimi poa wapi? Si nini?
Yaani kiukweli kabisa mzee. Siku zote nikijaga humu ndani naonaga magari kibao yamejazana kokoto, lakini leo ni tofauti kabisa. Mtaa wetu jua umebadilika. Kila siku uchawi, bifu mpya, mapenzi feki. Ndio maana mimi nasema ni hame zangu huu mtaa kabisa, niende mbali.
Wewe utahamaje mtaa huu wa kwako? Wewe bwege, unama unakwenda wapi? Unaona unakwenda wapi wewe? Kwa kama mshamba bwana, mtaa huu tuhame. Wewe angalia mimi. Wewe ungekuwa wewe mimi nishakimbia sasa hivi. Mimi kaka nikanyaga kitu kama chura plastiki hivi. Navuka hatua mbili nasikia mtu ananilaani. Kumbuka singetoka mbio.
Ah, jambo la
Hiyo sio kawaida nakwambia. Huyu tu amin. Sio kawaida.
Kaka, mimi nakuunga mkono wewe. Huyu mzee kweli mbishi. Yaani ni mzee mbwembwe, anapenda kila kitu kuone kama vile anakiweza. Lakini huko kuna pointi. Yaani wewe unachokisema na mimi kama kishanikuta. Mimi kuna mama anamta nani yule? Mama Shakira ya mama Shakira. Mimi kwa yule mama nilikuwa ni mpenzi sana chakula chake yule pale. Hakuna mtu yoyote alikuwa anapenda chakula chake kuliko mimi. Kijiweni, sijui ofisini, sijui hata kabla yenyewe kazi mimi sijaianza. Lakini ilifika hatua mimi chakula chake nikikataa. Nilikuwa ni kila kile chakula.
Marufuku. Wewe si chakula nini kama Shakira?
Sijamaliza.
Anakuja si chakula kama chakula umekula.
Nishakula
Hatia. Ndio ndio nini?
Sasa ndio nakwambia masala yake kwa sababu ilikuwa inafika siku, inafika hatua mimi naota ndotoni kama vile nazomewa. Komando, hapo sijaitwa komando, nilikuwa naitwa kesh cha kidogo. Lakini kipindi hicho nilikuwa katika nini misingi mizuri, mtu wa Mungu. Lakini kutokana na hivyo mauzauzi sasa kana nitokee mimi. Mara nazomewa, mara kuku nasikia tumboni nikiamka na ni kweli kuku namsikia tumbo linaniuma.
Wewe mwizi wa kuku. Kuku analia tumboni. Wewe ulikuwa mwizi wa kuku umeacha. Eh bwana, sasa ndio unaambiwa kabisa hapa. Yaani hapa umtani balaa na mtaa sio poa, mimi nakwambia. Wewe nakueleza. Kwa sababu gani? Wewe mbishi sasa. Wewe unalalamika nini afu utakuja kwa mlinzi hapa? Sasa unamchukua mtu wewe mwanao tena unaenda kumtoa kafara.
Si ndio kama
Wewe utaweza wewe ulinzi ati mimi mwanajeshi, ah majeshi ya kwako wewe mwanajeshi. Mchezo nini? Yaani wewe mwanajeshi wewe.
Ngoja nimwambie mzee. Komando. Hichi ni kijiwe cha wanaume. Kama kimekushinda, shika njia yako.
Jinsia yangu mimi jinsia gani?
Utajua mwenyewe.
Si kiume.
Jinsia gani wewe? Toka.
Bwana mzee. Tunaheshimiana sana.
Mimi nakuheshimu sana, wewe unifanye kitu.
Sasa mbona una panic
Ndio nakwambia, na mimi nakuheshimu vile vile.
Subiri, sijui kuvunjia heshima na tunaheshimiana. Usipite mgumu wa vijana kama hawa. Mimi na sheria mkononi sasa hivi.
Zamani. Sasa
Unanijua vizuri tu.
Anapanda mnazi.
Mtoto wangu mwenye manake yani. Fanya huko unafanya. Fanya brother, mimi long time lakini wa leo leo baba. Yaani hapa kila kitu kwa touching na so what, kung fu fight, eh? Sababu mbele, ebada ruferi. Yaani hapo walale. Wewe nini bana
Hakujui. Mzee hakujui.
Mimi jibu nakupa au sasa unataka nini?
Fika mbali.
Toka bwana.
Nakutania hivyo Sawa sawa.
Ah, toka. Amediali usitishe.
Sawa kabisa.
Sasa nakwambia, yaani mimi sio wa leo leo, mimi sio unifikiria wewe mimi wa zamani.
Ndio maana
Mimi wa leo leo. Toka bwana.
nakutania hivyo nakutaniana.
Ah, toka.
Sema mzee bana, ukipata kazi nishtue bana, kutokea.
Unasema hivyo.
Lakini mzee umesema unasema umeenda kupambana mapicha uko hapa leo.
Ni kazi ile.
Ah, mzee.
Toka bwana.
Ah, toka bana.
Unaongea kama mpiga kinanda cha mganga. Wewe rafiki yake bwana wewe takataka Mungu.
Uniajiri bana, uniajiri
Babu takataka Mungu bisa Kiswahili nyeusi. Toka hapa. Toka kwa
Uswahilini.
Dondoke watu wako wanakuja dondoka.
Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo.
Mwanangu unazingua sana Dula.
Kivipi mwanangu?
Jana mimi mwanangu nakutafuta. Mwanangu Dula uko wapi?
Ah.
Uonekani mwanangu.
Manziri gani tena mwanangu?
Jana wale madada kwenye vigoma wale. Mwanangu mambo bwelele.
Usiniambie.
Madela juu.
Ah, mambo yangu hayo tena.
Mtafuta mwanangu Dula, mwanangu Dula yuko wapi? Alilaza mtaa. Uonekani. Jiji mzimu.
Bwana, bwana.
Mwanangu wewe naye bwana unazingua sana mwanangu.
Kweli nimezingua mwanangu. Ndio maana jana mimi nilimwona Tasha.
Eh?
Na yule mshikaji mmoja ambaye anaendesha bajaji yule. Kimazingira wanaona ile wanapepea. Yaani wanakula juisi ya bongo hivi.
We.
Mimi sinakwambia. Yaani huwezi amini jana. Unajua niwatolea macho fulu hivi lakini kimazingira nikaona mbele mbele kwa mbele mwanangu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza basi mwanangu. Wewe unazingua hivyo?
Vipi tena? Komando.
Ashaanza komando.
Mwenzenu nimekuja nimetulia.
Komando, komando, komando.
Naongea na naongea.
Ndio kipenzi huyo.
Mambo ya mtu mwacheni mtu huyo huyo. Lakini fuatieni nyie mambo yenu.
Amepigaje hapo?
Yaani 90% ya vijana wa mtaa huu huwaga wanafuatilia mambo ya watu. Muda ambao mnajadili yao, mnafanya mambo yao, wao ni kuwafikiria. Si mngeumiza vichwa kufanya maendeleo yenu. Cha kuwashauri jamani, fanyeni kazi, acheni na mambo ya kudisi kila siku. Eh? Kila siku nyinyi mnaamka tu kwenye vijiwe, mnaamka tu kwenye kupiga soga na wazee, vijana wengine ambao wana kazi kama nyie. Hivi nyie mtaitwa wake nani hapa? Yaani mtaonekana vipi yani? Kwani kama mimi nina kazi yangu, napendeza, napita mtaani nasifiwa. Lakini nyie tu kila siku vijiweni tu yani.
Lakini komando.
Angalie sio. Yaani kama wewe midevu haujatofutiana sana na ule mtu ambaye nimemkamata jana, walikuwa vijana wawili.
Vipi tena? Achana naye bwana, wana issue.
Mimi nipo na nyie. Yaani kama wewe hujatofutiana na ule mtu ambaye nimemshika jana, japo walikuwa wawili lakini mmoja kama umefanana naye sitakuwa ni wewe.
Dula tena.
Mimi na mambo hayo wapi na wapi?
Uwezi ndo nyie tu. Yaani mnapaga max tu mnabadilisha tu unanili. Kwani mwizi anajitangazaga? Huyo mmoja huyo nimempiga kofi. Papa ile mtama nikateleza bahati mbaya kanyanyuka. Kaunga. Huyu mwingine sasa nimembadilisha pap. Unasemaje? Bana mkono ukaanza kuvimba, ukaanza kucheza. Sio unajua kaida yangu. Oh. Serious ujue? Kaanza oh, sio mimi ni fundi nywele, nimekuja kutafuta wateja. Kaza tulia. Ah bana nisamee bana nitakupa 5,000 bana. Nikasema tulieni. Hivyo hivyo. Kaganda kaniangalia, kweli uko serious. Nikasema mimi nitakupa zaidi ya 10 hizo. Ninazo hapo. Ila mimi napenda haki. Usiku kama huu unatafuta nini kijana kama wewe? Nikikuta mwizi utakataa. Oh bana nisamee, ni kweli nina kesi, lakini kwa hili ndio nini kwa hili tu. Nikasema kimbia, kalale huko. Mbio za hatari. Lakini nakwambia huyu kijana asilimia 100 nikimtoa ile nini wanaitaga ile? Nini?
Mask.
Maski.
Kama naombiaga huyu asiende lindoni kwa amelewa. Unaona matatizo yake.
Ngoja ngoja nimwambie. Sikiliza mwanangu komando. Huu mtaa unachomwa kwa mdomo, sio kwa maneno hivyo unavyotaka wewe.
Unataka kuniambia nini?
Sio virungu hivyo.
Unataka kumaanisha nini? Ninachokiongea hapa kwamba ni feki au hakipo?
Baba.
Mimi siwezi kuitikia. Mshafika kila siku nimefanya, mimi siitikii. Mkiendelea na tabia zenu hizi mtakuja kufia pabaya. Tunacheka hivi, tunacheka hivi sawa, lakini siku moja nikija kubadilika, nikuonesha hii ikaja huku, afu hii ikarudi huku, itakuwa sio afande la keshi, itakuwa ni adui yenu. Na weka ndani nyote wote wawili. Wote wawili.
Baba.
Wewe ni makini.
Komando, komando,
Komando, komando, komando, komando, komando. Ategea sio atakuwa amelewa. Siku zake kila siku wewe mwelewaji. Baba.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah. Swahilini mama, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa.
Longa mdodo wangu, longa. Longa mdodo wangu, longa.
Ya Mwarabu. Yaani leo nimekuja saizi usiku hata kwetu kulala siwezi. Kwa sababu na shida imenifika iko hapa. Yaani kiukweli leo nikilala nahisi hapana. Siwezi kuamka vizuri. Nadhani shida yangu ni ile ile kama unavyojua. Mtu mmoja ana kazi ya kunihangaisha, kunisumbua na muhangaikia yeye sili, silali mimi, sitembei kwa raha. Huyu binadamu ananichosha. Nataka yani unifanyie yule mtu nisimuone kabisa pale mtaani kwetu. Nadhani unamjua huyu binti Natasha. Maana pale mtaani kawa gumzo, ukienda kwa Natasha, ukienda kwa Natasha, basi anazidi kunivuruga ubongo wangu. Hiyo ndo furaha yangu.
Umefika, umefika mdodo wangu, umefika. Roho unayo mdodo wangu?
Ndio nao.
Haya, umefika wakati mwafaka. Nitakupa kisu. Hichi kisu nitakachokupa, utaenda kwenye kivuli chake. Utakichoma kwenye kiwiliwili chake. Usigeuke nyuma. Hii dawa ni kali na kuhakikishia utakapofika tu nyumbani kwako utapata taarifa zake.
Yaani kwa hilo usijali. Mimi hivi vitu ni vya kwangu. Hichi ninachokifanya yaani kinatoka moyoni. Na ile ninalolifanya nimelikusudia. Na nikifanikisha tu, hey, damu Arabu utafurahi. Nitafanya kila utakachokitaka.
Haya.
Nimekuelewa damu Arabu.
Ukikosea masharti, dawa hii itakurudia. Sawa?
Sawa.
Usigeuke nyuma.
Sawa.
Shika mdodo wangu. Mdodo wangu, nenda kama nilivyokuambia. Hakikisha unarudi. Na pia kirudi trip ya pili, nitakupa dawa nzuri mno ambayo hata ndugu zake wakisema kutafute hawawezi kukupata tena.
Safi sana.
Usisahau kurudi, kwa sababu mazingira tunayomtengenezea lazima watamtafuta. Umenielewa mdodo wangu?
Sawa damu.
Haya, karibu tena mdogo wangu.
Asante.
Swahilini mama, Swahilini sio poa, Swahilini mama, Swahilini sio poa. Unaweza kosa kula ukapata umbea, unaweza kosa kula ukapata umbea. Haya njoo ujione mwenyewe, haya njoo ujione mwenyewe. Mama Shakira, siri za watu anazijua, bora kose kula ila sio kosa umbea. Mama Shakira, siri za watu anazijua, bora kose kula ila sio kosa umbea. Naeta.
Mama Shaki, hivi unajua Dula ametusubirisha sana hapa. Alafu sasa ukiangalia anakuja kutuambia vitu vya kijinga, mimi leo namtukana. Tukana.
Zubeda mdogo wangu, tusubiri, labda ana jambo la maana. Si unajua mtaa wetu jinsi ulivyo, labda ana jambo zito kweli kweli. Sawa? Kwa hiyo tusikose kumsubiria, tumsubirie. Si unamjua wale zake. Hujalipata wewe, kaanza kulipata yeye.
Ona Dula mwenyewe yule, muone na msuli wake.
Ndio maana nimekwambia. Hey!
Udugu, udugu. Samanini ndugu zangu kwa kuchelewa na. Sio hizo pilika zenyewe za hapa na pale, mara hapa, mara hapa, mara pale, mara pale. Hizo gari mara nipisha hichi, nipisha hichi. Mpaka ndipo nimefika hapa.
Vipi lakini? Kugongwa na baskeli? Manyiko kumaanisha nyinyi.
Yaani
Siwawezi nyinyi.
mpaka asante zimeisha. Hebu kuna tombocho tuweke hapa jamani. Mida nazidi tu kwenda.
Dula, wewe unakaa huku huku umefuata nini? Alafu isitoshe Dula mwenzio pale nyumbani sijafanya usafi mimi. Mule ndani wala wale mabanda ya kuku pale bata hata sijawatoa. Wapo mle mle ndani. Ni yako afe yale upate vitoweo, si ndio?
Hapana udugu wangu na nyinyi jamani. Mbona mko hivyo?
Aya, tuambie hiko lochotuitia.
Kilichobaki.
Niambie kitu hayo 9 ila 10 kwanza. Hey, amna mashaka. Sema kiukweli siku ya leo bwana, nimetoka nyumbani lakini hali niliyoacha ni dhaifu hali kabisa. Huko nilikotoka kuna unga tu, hata unga wenyewe robo.
Mtume toba. We Mungu niweke nione walimwengu kama hawa kina Dula.
Hivi wewe Dula, una akili kweli? Ina maana kutusubirisha kote sisi hapa unaja kuongea ujinga wako kama huo. Mama Shaki, hivi unamuelewa huyu zipe zipe?
Kwani haya madogo haya?
Tena likiwa zipe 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 haswa kubwa si jidogo. Tena taratibu, njoo taratibu. Unapotoka kwa kuja kwangu stop. Sawa? Upuuzi wako sitaki kusikia. Huo upumbavu wako na ushenzi wako Dula sitaki kusikia. Usije ukatuzalilisha sisi. Sawa? Hapa mtaani kote tunajulikana sisi ambaye hatuna akili, watu wazima, lakini hatuna akili. Dula, wewe leo hii wa kwenda kumage kwenda kuiba nyanya? Ili basi ungeniambia Dashake, mimi nimekuita hapa mimi na shida mwenzio, unipe hata 500 nikanunue mboga nipate kujistilili tumbo. Ukaibe tena usisubutu. Dula, unanijua.
Unaona madogo haya?
Unanijua tena unanitambua vizuri tu. Dula, usisubutu. Usisubutu hata theluthi. Sawa? Utoke hapa hiyo miguu yako ukaibe nyanya.
Yameisha.
Hayajaisha mpaka yaishe kabisa.
Yameisha haya. Yashaisha.
Sema wewe. Mike, na mimi muogo unaonekana na mzizi.
Dula, ni swali huo. Una swali nini wewe?
Yameisha jamani. Jamani sasa ndo kama niko mlangoni na nyinyi.
Na kikoti chako kama mfalme Njozi.
Umetukera. Tena mimi usisubutu tena siku nyingine kunitoa pale nyumbani kwangu kuja kuniambia wewe upuuzi.
Yaani muda utokaisha hapa bwana dadangu anapata sponsor tukanywa tabia.
Sasa kilo malini eh?
Kivungu.
Maana mambo yetu ya ni lini jamani eh?
Mbona Kigoma?
Mkono wangu utamuona yeye.
Ah, hiyo hapo.
Ndugu yangu Kigoma, kesho kutwa tupo live.
Kesho kutwa? Oh, usiniambie.
Sawa.
Eh?
Tupo lele lele.
Ninapokujua wewe na uwagewage uliokuwa nao.
Eh? Nakwambia mama hapa.
Umo hapa. Dula, Dula.
Wala si mchezo nakwambia. Kama atakayetolewa roho afu yuko juu hivi.
Ile
Mana vituko
Hatari nakwambia.
yaani
aye.
Eh?
nakwambia umu tu, umu.
Oh.
Ai,
Uswahili ni mama ah,
Alafu huku pembeni tuna mzee Mbwembwe.
Eh.
oh.
Hatari nakwambia.
Uswahili ni mama ah, oh.
Eh? Jamani.
Uswahilini ah.
Hey! Basi baba.
Uswahilini hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini mama wewe Uswahilini hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah. Swahilini mama, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa.
Leo. Jamani. Haki ya Mungu chayo. Jana huwezi amini mimi nimemwona mtu ameroa.
Huwezi amini ule mdomo umeenda upande.
Eh?
Umeenda upande kama sabuni ya mbuni unavyoiona. Sabuni unakuwa mcha mrefu hivi, ukiukunja hivi unakunjika. Nakwambia ule mdomo umeenda upande.
We.
Vile vile.
Sasa bwana. Inaweza kuwa kweli. Unajua unachokizungumza hakitofautiani sana na nilichokiona jana. Wakati niko katika pitapita zangu nikamwona jamaa amelala. Mimi nikajua tu ni mlevi tu wa kawaida, labda kashapiga vitu vyake kazima. Lakini nikasema wewe nimsogelee baba. Ile nafika tu, huwezi amini. Nijutia macho yangu. Se kweli upo.
Unajua? Unasikia? Nyinyi hamtaki kuamini haya mambo. Lakini uchawi upo.
Ni kweli.
Tena sasa hivi unaendeshwa kidigitali.
We.
Yaani unaendeshwa mitambo yani.
Yaani nawaambia mara. Kwa nini unaendeshwa kidigitali? Leo mimi mwenyewe kwenda kwa Marunda, nimemkuta ananyunyizia unga kwenye mafiga.
We.
Hey. Nikamuuliza, kwani wewe unafanya nini hapo? Anaambia napiga uji. Uji gani una rangi ya blue, kijani, njano? Moshi ule unaotoka blue, njano, nyekundu. Rangi ya kijani. Nikashangaa, lakini ndio nawaambia uchawi upo.
Bwana.
Na uswahilini Mimi nakwambia kweli.
sio poa. Kweli, Uswahilini sio poa. Uswahilini sio poa kweli.
Kwa sababu gani? Nikwambie, nisikwambie mwanzo kidijitali. Mimi sasa hivi kama nakutaka kukuua na kuonyesha mimi nakuua. Kidijitali eh. Si unafahamu Mungu? Mungu mdogo kitunga anaita ile. Kile kitunga. Kile kitunga kile mimi nachukua chura. Namuua au kimtaka mzima apumue kwenye nake sinamshonea hata ilizi. Eh? Alafu ilizi inapumua eh. Chura mzima mzima namfungia mle. Nachukua nyoka namuua na mfunga kamba changu. Kamba chekundu cheupe na cheusi. Na mjusi hivyo hivyo. Alafu mimi ndio sura yangu kwa. Nakuja pale. Pa. Nje. Naweka pale. Tu alafu nakugushia huko. Vipi wewe kama ukifungua asubuhi na vipi?
Sio pana pressure hii.
Hiyo ndio kidijitali nikwambia ni.
Nakubali.
Hata uchawi wenyewe ndani ule ambao mtu alafu mtu mtegemee kama wewe hivyo. Akaa tu hivi anakuangalia usoni hivi tayari unalegea.
Mbwembwe tena.
Kwa Moshi kanyupe.
Mbwembwe zake.
Sawa, nikalivaa kiunoni hapa, nikachemsha chini miguu hiyo. Hapo nikachukua lingine, nikanyosha mkono vipi hapo. Alafu nakuja kukuamsha wewe, hapa ndani nimeweka hapa yaani kwa sigara, au nimeweka sigara kama macho ile ndani. Alafu nakuja kukuamsha wewe. La la. Ndio ukitoka tu wewe. Toka. Unaona? Sikia wewe ndio.
Umemsikia yule baba? Ase, anafanya nini?
Msio na wasiwasi. Ukipata tatizo njooni kwa mzee Mbwembwe.
Mzee Mbwembwe.
Mimi nitamaliza.
Mimi naamini hilo.
Sasa unajua mzee? Unatuingiza alafu unatutoa. Wewe.
Si waoga.
Ndio vipi?
Naogopa.
Unaogopi tena?
Na mimi nilikuwa nimeingia.
Mimi nimekwambiaje? Wewe hata uko na kifua kinacheka.
Yo.
Mzee huyu ana vituko.
Toba. Ndivyo ulivyonifanya hivi. Hawa kuku wameiba saa ngapi? Usiku, asubuhi unapotoka au? Jamani, jamani, huu mtaa mimi jamani. Jamani, msinitafute. Nasema hivi, msinitafute mtaa, mimi sitaki matatizo, sitaki mwenzenu. Mmeshindwa kuniingia mwenyewe, sasa hivi mmeingia hadi kwenye kuku. Sasa mimi nataka kuku wangu.
Warudi hapa hiyo asubuhi, mchana au jioni. Nataka kuku wangu, bila hivyo mtanana mbaya mtaa mzima huu. Hadi kuku. Mbona mnaifanyia hivyo jamani? Kazi ya donge tu.
Mashaki.
Nipo huku.
Yaani nikajua uko huko ndani, kumbe uko hapa.
Jamani. Shaka bana na wewe. Ah, jamani. Shavurugu hapa mie.
Yaani hawana ni mifugo yako ni mibondia, mimi pia bondia. Wote nimekutana mabondia.
Ah, ndugu yangu. Wewe acha tu. Unajua imechanganyikiwa shoga yangu.
Haya vipi wewe saizi badala
Asubuhi kweli nimetoka hapa kwenye mishemishe zangu kama kawaida yangu. Umeona? Na sio kwenye mishemishe yote Dula. Kanipigia simu nakwambia ametoka hapa ameenda kumchukua Zubeda, tumeenda kumsubiria. Anachotuambia vitu vyenyewe havina upumbavu mtupu. Mwisho wa siku kuku wangu watatu wameibiwa. Watatu. Oh, ila mimi hawajanikomba. Yaani bora hii mibata unaweza ukaikuta hapa hapa nyumbani kulikoni hawako. Wakichukuliwa ndio wamechukuliwa. Ila anasema huu mtaa mtu anachukua kuku wangu anirudishie mchana kweupe, iwe asubuhi, mchana, jioni, anirudishie. Bila hivyo ninachotaka kumfanya Mungu mwenyewe shahidi.
Kila siku wahenga wanasema ukiinua tu mguu pap unatakiwa useme bismillah, la si hivyo kuku wote wakalia pembeni. Ndio hivyo kutokea leo.
Ah, hakuna bismillah. Bismillah mimi namchinja. Wamenifanyia makusudi na hii miongo tu kutokana na mifugo. Sasa nasema hivi, uwape salamu na wewe. Mashakila akachukuliwa kuku wake, ila akasema anataka kuku zake. Iwe mchana iwe asubuhi, turudishe kuku zake. Maana nawajua nyinyi washirikina, habari zenu ziko hapa. Nazo. Watoto wadogo mnapenda waganga kitu gani? Kwa hiyo hela kununua kuku hamna, mnaona bora kwa Mashakila mje mchukue kuku wangu. Nataka kuku wangu nimesema.
Sasa mimi au wao
Nakupa wewe ujumbe wapeleke na wenzio. Tabloga mtu mchana kupe.
Sawa, acha tu nimekuwa nilikuwa nifanye mambo yangu.
Sawa Natasha.
Yaani umeshaanza. Yaani kitu kidogo tu fulani wewe fulani. Sasa naenda mwenyewe. Kama unapenda kuku zako.
Sasa wewe ndugu yangu mbona unamchukua mtoto wa mwenzio? Natasha wewe. Ah, jamani. Watoto hao wanachukiana hawa.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ah. Swahilini mama, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa.
Natasha, sasa nini kujiuliza kama hivyo?
Neema, mtatu anatafuta nini? Sijui hata mtamu anatafuta nini, sielewi.
Aya, kuna nini tena?
Nikivaa nguo ndefu nishauri, nikivaa nguo fupi mimi malaya, wananiongelea vibaya mno, mimi nimechoka.
Yaani wewe Tasha, wewe maneno yano yanakufanya mtu mzima unalia kama hivyo eh? Alafu kila siku nakwambia usipende kuyachukua maneno yako kuyatia kichwani, yanakuumiza akili. Ona unavyojilizaliza ovyo kama mtoto mdogo, ndio nini sasa eh? Pia ukumbuke umtani kama redio chafu, wakikuona umenyamaza tu wanaongeza sauti, imradi wakusikie. Sasa wewe utasema nini?
Yaani kwa hili siwezi kukusikiliza, kwa hili siwezi kukusikiliza hata kidogo, ila wewe umejua nitawachezesha Kigoma, nitawaletea Kigoma hawa watakuwa ni sawa. Wewe ngojea, wewe ngojea.
Hey, Tasha, hebu nyamaza. Tatizo unapenda kushindana nao. Sasa ushasema umtaa wa kupendi. Hivyo unavulia sana kusikiliza huko madirishani
Nitawakomesha, nitawakomesha, siwezi kukubali, nitawakomesha. Nasema nitawakomesha Neema, amenizoea sana. Mimi malaya, mimi malaya, nitawakomesha.
Tasha, nini sasa mpaka Watu wasikie unalia. Hebu nyamaza bwana, nyamaza. Tasha, nyamaza.
Nakomeza. Nitakomeza bwana.
Anapenda vigoma huyu dada, anapenda umbea. Na Uswahili ni mama. Ah, oh. Uswahili ni mama. Ah, oh. Uswahilini. Ah. Uswahilini. Hayo ndo mambo Uswahilini. Uswahilini. Hayo ndo mambo Uswahilini. Uswahilini.